Shukrani sana wewe ambaye unaendelea kushawishi wengine wa subscribe Umoja TV ili kupata habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Huko mkoani Mbeya tunaambiwa kuwa jeshi la polisi katika mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 10 kwa tuhuma mbalimbali. Kuna makosa gani yamefanyika? Tuhuma zipi hizo? Basi moja kwa moja, huyu hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, anaelezea kinaga ubaga.
Tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 6 kasoro dakika 10 huko katika kitongoji cha kijiji cha Itete Ndembo, kata ya Kabula, tarafa ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, jeshi la polisi walimkamata Tunu Kijumile, huyu ana miaka 21, mkazi wa Ndembo, akiwa anauza pombe haramu ya mioshi lita 3. Lakini sambamba na hilo, tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 8 na nusu mchana huko Igawa, kata ya Lugelele, tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya, katika operesheni maalum tulifanikiwa kumkamata Damian Mpinga, huyu ana miaka 71, mkazi wa Igawa, akiwa na pombe ya mioshi lita 10. Sambamba na hilo, tarehe 30 mwezi wa 10 majira ya saa 8 na nusu mchana kwa kitongoji cha Matundas kilichoko eneo la Chunya mkoani Mbeya, katika operesheni maalum tulifanikiwa kumkamata Mariam Sipo, huyu ana miaka 42, mkazi wa Matunda Sia, akiwa na pombe ya mioshi lita 9 kwenye madumu. Sambamba na pombe hizo za mioshi, tuliendelea na msako pia tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi katika kijiji cha Kasumulu, kata ya Ngana, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Polisi walimkamata Abraham Nason, huyu ni mkazi wa Kasumulu, akiwa na bangi kilo 23 akiwa amehifadhi katika mifuko miwili ya sandarusi na kuificha nyumbani kwake. Lakini katika mazingira haya ya operesheni zinazoendelea katika jiji la Mbeya, tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 6 na nusu mchana katika kijiji na kata ya Bitimanyanga, tarafa ya Kipembawe Chunya, askari wakiwa katika operesheni ushirikiano na askari wa wanyamapori waliwakamata Zefania Furahisha miaka 65, Alfred Mwanogile miaka 42 na Zakayo Jackson miaka 30, wote wakazi wa Binti Manyanga wilayani Chunya, wakiwa na vipande 9 vya nyamapori dhaniwayo kuwa ni nyama ya nyati. Watuhumiwa wanasadikiwa ni wawindaji haramu. Hatua za kuwafikisha mahakamani zinafuata. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linatoa rai kwa watu wote kujihusisha na biashara ya mapombe ya haramu ya gongo, lakini kuto kujihusisha pia na madawa ya kulevya bangi pamoja na uvuvi haramu unaoendelea. Lakini sambamba na hilo, tutoe rai kwa wakazi wa Mbeya na wananchi wanaotusikiliza kwamba tumeanza zoezi la kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Tunawasihi kusiwepo na maandamano ya aina zozote, watu wakachukue fomu, wajaze fomu na kurudisha kwa taratibu, wakifuatilia sheria zima za uchaguzi zinavyoelekeza. So far kwa siku ya jana yote kwa jiji la Mbeya zoezi limekwenda vizuri, bado na leo wanaendelea, na watendaji wote tumeelekeza kwamba amani na utulivu ushamiri. Kunawezekana kabisa swala hili la uchaguzi likaenda kwa amani na kila mtu akapata fursa nzuri ya kumchagua kiongozi anayemtaka bila kuweko na uvunjifu wa sheria. Pale ambako patatokea uvunjifu wa sheria, basi jeshi la polisi limejipanga vizuri, tuko vizuri, na hatua za kuwakamata wale watakaovunja sheria zitachukuliwa mara moja.
Asante sana mwanafamilia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali. Mimi naitwa Mary Mwakibete.